Sasa Faisal na mganga vinaendana vipi? Mbona hapo bado sijakuelewa.
Ni kweli huenda usinielewe kwa haraka sana, lakini wazo langu bro ni bora muangalie upande wa pili, msikazamie tu hospitali tu.
Unajua hizo shutuma nzito sana unazoziongea. Je, kama atakuwa hayana ukweli, afu wewe ushakuja kutoa ushahidi kama huo, wewe unafikiri inakuwaje?
Tena ni mbaya sana, lakini nina uhakika.
Sawa, mimi nitajaribu kulifanyia kazi, kisha tutaona itakavyokuwa.
Basi sawa.
Karibu sana bwana.
Asante bro.
Haya.
Wanafanya chuki,
Dada, vipi hali yake huyo tangia jana usiku?
Mdogo wangu, hali kama hivyo unavyoiona, hamna mabadiliko tangu tulivyoachana jana.
Ile tatizo halijamrudia?
Ile tatizo limemjia usiku mara moja.
Na vipi vidonda huku mdomoni?
Vidonda naona bado havijakauka, sababu alijing'ata sana.
Juzi mume wangu aliniambia kwamba kuna ustadhi anafanya kisomo na anasaidia watu wengi tu, hata ambao wana vichaa amewasaidia. Mimi nadhani tujaribu na huko.
Mdogo wangu, hilo sio la kuuliza. Kumbe tangu majuzi umeambiwa, tunasubiri nini? Hali ya mgonjwa kama hivyo unavyoiona, mdogo wangu. Ndio kijana wangu ninayemtegemea mwenyewe, unajua akilala huyo hakuna kinachoendelea.
Sasa hapa msubiri tu mume wangu, maana sisi wanawake hatuwezi peke yetu. Wanawake swala lenyewe sio la kurudi leo wala kesho, tuenda kuchukua kama wiki nzima huko. Kwa hiyo ibidi tujiandae leo, twende kesho asubuhi.
Hamna shida, maana mimi sasa hivi chochote utakachoniambia au kokote utakakoniambia tuende, mimi niko tayari. Na nimechanganyikiwa hapa nilipo, sielewi.
Baba, baba, mimi nataka kuongea na wewe.
Mwanangu, si unaona lakini kama ni muda wa kazini.
Naelewa, ila mimi nataka kuongea na wewe.
Haya mwanangu, sema haraka haraka ili niwahi kazini.
Baba, mimi nimechoka kuishi humu ndani.
Eh?
Nimechoka kuishi humu ndani.
Sasa mwanangu, kama umechoka kuishi humu unataka ukaishi wapi?
Mimi nataka niende hata kwa mama yangu.
Wewe.
Nimechoka kuishi humu ndani na mkeo ananinyanyasa, hanipendi hata.
Mwanangu, ina maana siku zote ulizoishi na mamako humu ndani bado tu hujamzoea.
Yaani naishi kwa babangu lakini kama nimepanga. Yaani sina hata amani. Mke wako kila akiingia bau kafanya, bau kafanya. Yaani sina amani. Yaani naishi kwa babangu lakini sina hata uhuru. Bora tu niende zangu hata kwa mama yangu.
Mwanangu, hivi unafikiria mimi naweza nikaishi bila wewe? Eh? Na kama ningekuwa nataka wewe ukaishi mbali, ningekupeleka hata boarding. Lakini kwa nini tupo hapa? Kwa sababu nakutaka nikuone mwanangu.
Basi mrudishe mama yangu tuishi naye humu ndani. Huenda mama mkeo kidogo ataniheshimu na kunichukulia kama mwanao humu ndani.
We mtoto, maneno gani unaongea? Unajua hilo jambo ni gumu sana hili. Eh? Yaani humu ndani mimi naishi na mke wangu, alafu nikachukua mwanamke mwingine ambaye nimezaa naye, tena mke wangu kabisa anajua, nije nimweke humu ndani aje kuishi na mke wangu. Wewe unahisi hicho kitu kidogo hicho? Hilo swala kusema kweli ni gumu sana.
Basi mimi niache niondoke kwa mama yangu. Kama wewe bado unampenda wewe mke wako, wewe si ndio unamuona wewe ni bora kuliko mimi?
Mwanangu, wewe nisikilize na mimi. Sawa? Mimi nishakuhakikishia. Mambo yote yataisha na kila kitu kitakuwa sawa.
Baba mimi nakujua wewe. Unaongea tu hivyo lakini hata utekelezi chochote. Mimi nataka niondoke kwa mama yangu.
Sasa wewe maneno gani unayoongea hayo? Basi sawa, mimi nimekubali. Mamako atakuja, tutakaa naye humu ndani. Sawa? Usisahau kunywa ile juisi. Sawa?
Usisahau kuniletea chocolate.
Unapenda vitu vitamu wewe. Baadaye mwanangu.
Haya.
wanaleta chuki, wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya
Shemeji, nyumbani kuna ujio wa dada yangu Mwaisama, lakini hiyo haijanishangaza kwa sababu Anapokuja nyumbani huwa anapata ruksa kutoka kwa shemeji yangu.
Ndio.
Shida ni kwamba taswira na picha halisi ya sura yake namuona dada yangu yupo tofauti sana, kana kwamba kuna kitu kimempata dada yangu, na kama kuna kosa ambalo dada yangu amelifanya, namwombea msamaha, shemeji yangu amsamehe.
Kwanza nikupe pole baba, lakini hata shemeji yako pia hayuko sawa. Yaani tangu ameondoka Masala, hata yeye pia hayuko sawa. Tangu kuondoka kwa mkewe amekuwa ni mtu mwenye huzuni sana, kiakili, kimawazo, yaani hata kimuonekano pia mwanangu hayuko sawa. Ungale, labda ungetueleza na sisi tujue, ili tujue tunalitatuaje hili swala.
Mama,
Abe,
nimekusikia ulichokizungumza, pia hata shemeji yangu pia nimekusikia ulichokizungumza, ila tuniseme kitu kimoja, kwa sasa sina cha kukiweka sawa zaidi ya maisha yangu na akili yangu tu basi.
hapo mwanangu sijakuelewa vizuri. Yaani unamaanisha wewe na Masala kuna mambo ambayo yametokea na sisi hatujui?
Mama, nikukumbushe kidogo, kipindi natoka kwa hospitali,
Kuna shida gani bwana? Na kwa nini uniambie nisimame hapa wakati nyumbani kwako?
nina maana yangu kusimamisheni hapa. Sawa baba, tukielekea nyumbani sitaki mke wangu ajue kama nimeshapona au naendeleaje.
Wewe unamuelewa wewe?
Kwa hiyo unataka kuniambia tukifika pale tena tuanze kukubeba?
Sasa ile wazazi si ni jukumu tu ambalo mama ukishirikiana na babu nanibeba, naingia ndani, naonekana kama sijapona, na naingia ndani vizuri kabisa, ili mke wangu ajue kama mimi sijapona, kwa sababu sihitaji hajue chochote kuanzia sasa.
Unajua bado mimi unanichanganya mtoto. Eh? Kwanza unatuambia tusimame njiani. Alafu unakuja kuongelea maneno mengine ambayo mimi hata nashindwa kuyaelewa. Kwa nini una matatizo gani?
Wazee wangu, naomba mnielewe hivi ninachozungumza.
Mume wangu, tumsikilize tu, na kwenda na maana yake.
Kwa hiyo unamuunga mkono?
Ndio.
Sawa, nimekuelewa.
Baby, I miss you.
Miss you more.
Kitu pekee ambacho kimeleta siku ya leo mpenzi wangu, nataka nikutoe out.
Out. Na huo mzigo mimi namwachia nani?
Sasa umeshasema mzigo, unajua mzigo ukiwa umekaa umekaa tu.
Baby, kwa nini tusifanye kesho? Kwa sababu kesho nitakuwa vizuri na Jumamosi. Kuna rafiki yangu ambaye atakayekuja atabaki na huo mzigo wako.
Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Unajua mimi ni msikivu sana kwako. Chochote ambacho unakiamua mimi huwaga nafanya tu.
Ila jitahidi kesho ya kweli basi.
Na ufanye wahi, sasa uje muda umeenda. Utapa kuna wageni itakuwa shida kutoka.
Sawa, na mimi nataka tuwahi tutoke ili tukaenjoy sana.
Wewe tena.
Eh, mimi sinapenda hivyo vitu unajua.
Kwa mambo yako haya.
Basi mimi acha niwahi.
Naona mapema.
Ah, sasa nitafanya nini wakati nilikuwa nataka nitoke ili moja na mbili lakini imeshindikana. Basi sawa. Nakupenda sana.
Mume wangu ni mpaka sasa hivi amelala, hajala.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ungale,
Naam mama.
kweli mwanangu una haki ya kuumia. Sikutegemea kama Masala angekuumiza kiasi hicho, na adhabu aliyokupa ni kubwa mno, ambayo haikustahili mwanangu. Pole sana mwanangu.
Ungale,
Naam baba.
kuna kitu nataka tuongee mwana. Unajua mwanzoni ulipokuwa unaumwa nilikuwa natamani ujue hichi kitu, lakini nikaona hapana, bora nisubirie kwanza mpaka ukae sawa.
Kitu gani baba?
Unajua mwanangu, chanzo cha matatizo yako ni ndugu yako mwenyewe, tena ndugu yako wa damu.
Chanzo cha matatizo yangu kutokana na ndugu yangu. Ndugu yangu gani?
Matatizo yote uliyoyapitia yametokea kwa Faisal.
Wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki, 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 yeah. Asi chuki, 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 yeah. Wala ni ndugu hawasemezi.